Ona Bwana, tukutane hewani namna hii. Yes. Wakati huu ni wakati wa kwenda kusikiliza neno la Mungu mahali hapa, maana muda sio rafiki, muda umesonga sana. Sana tazima, naomba nikuinue Baba mahali hapa. Karibu sana babangu katika madhabahu hii, karibu sana utuhudumie. Amen.
Serikali ni chombo ambacho kinachoundwa na watu wanaokubaliana kwa pamoja. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hawa watu wanakubaliana kwa pamoja kwamba huyu hawe juu, mwingine awe chini kidogo, mwingine awe chini tena, na mwingine awe chini kabisa.
Pamoja. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Lakini sasa ziko serikali tofauti tofauti. Mfano kwetu hapa Tanzania tuna serikali inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ambayo serikali hii kiongozi wake mkuu ni Mama Samia. Haleluya, haleluya. Yeye ndiye kiongozi mkuu. Lakini pia iko serikali, tuchukulie mfano labda serikali ya Msumbiji, na yenyewe pia ina kiongozi wake.
Yes. Amen.
Kuna serikali tena nyingine labda Kenya, na yenyewe pia ina kiongozi wake.
Yes. Amen.
Ipo Uganda, naye pia ina kiongozi wake.
Yes. Amen.
Lakini serikali hizi za kimwili ni serikali ambazo sisi watu wake tunaokaa kwenye hizo nchi tunachagua kwamba huyu mtu ndiye awe kiongozi wetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini kuna serikali nyingi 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 duniani. Mwambie mwenzio kuna serikali nyingi duniani.
Kuna serikali nyingi duniani.
Haleluya, haleluya. Nchi zote duniani serikali kuu ya kuzimu ipo. Na nchi zote duniani serikali kuu ya mbinguni ipo. Kwa hiyo nchi zote duniani zina serikali mbili kuu, lazima ziwepo kwenye hiyo nchi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ziko serikali mbili kuu duniani. Serikali ya kwanza ni ya mbinguni, lazima iwepo kwenye nchi yoyote duniani. Lakini ipo serikali ya pili ni ya kuzimu, lazima iwepo kwenye nchi yoyote duniani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani hata kama hapa Tanzania tunasema kiongozi wetu mkuu ni Mama Samia Suluhu Hassan, lakini Mungu ndiye kiongozi mkuu wa kwanza, Mama Samia anafanyaje? Anafuata. Lakini wakati tunasema Mungu ndiye kiongozi wetu wa kwanza, Mama Samia anafuata, iko serikali nyingine ya kuzimu inasema mimi niko juu ya Mama Samia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Leo tunaenda kuangusha hiyo serikali katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Tunaenda kuiangusha hiyo serikali ya kuzimu katika jina.
La Yesu.
Tunaenda kuangusha hiyo serikali ya kuzimu katika jina la Yesu.
La Yesu.
Inafanyaje kazi serikali ya kuzimu? Inafanyaje kazi? Kazi ya serikali ya kuzimu ni kuhakikisha ya kwamba inahakikisha wewe unayekaa kwenye nchi hiyo unapata matatizo, unapata magonjwa, unakaa kwenye umaskini, unalia sana, unalia kwa sababu ya njaa, unalia kwa sababu ya ziki, unalia kwa sababu mapepo yamekukalia. Kwa hiyo serikali ya kuzimu kazi yake ni kuhakikisha wewe unalia wakati wote. Haleluya, haleluya. Lakini ipo serikali ya mbinguni, kazi yake ni kuhakikisha wewe unafurahi na kucheka wakati wote. Kuna mtu anaelewa sasa? Kuna mtu anaelewa sasa? Mwambie mwenzio tunapindua leo.
Tunapindua leo.
Tunapindua leo.
Tunapindua leo.
Kwenye Biblia kuna kitabu kimoja kikasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua mpaka mwenye haki atakapofanyeje? Atakapotokea. Haleluya, haleluya.
Mpaka mwenye haki atakapofanyeje? Atakapotokea. Mwenye haki huyu ni wewe. Na ili uwe na haki, maana yake ndani ya moyo wako unatakiwa useme ya kwamba nimechoka mateso haya, nimechoka magonjwa haya, nimechoka umaskini, nimechoka kudharauliwa, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Unaposema nimechoka, unahesabika kuwa mwenye haki wa Mungu. Ndipo Mungu kile kiti alichokipindua cha shetani ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Waganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hii habari inatokea kwa Isaya. Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma, amenituma. Huyu Mungu amenituma kuwahubiria wanyenyekevu habari za kufunguliwa kwao.
Yes.
Lakini tunamwona na Yesu tena anasema yale yaliyonenwa na nabii Isaya sasa yametimia. Roho ya Bwana hii juu yangu, amenituma tena kuwahubiria wanyenyekevu habari za kufunguliwa kwao.
Yes. Yes.
Lakini na mimi leo Mungu akaniambia ya kwamba roho yangu iko juu yako, kutuma kwa ajili ya watu wangu.
Amen. Yes.
Hawa watu wanatakiwa wafunguliwe, hawa watu wanatakiwa wapone, hawa watu wanatakiwa wapindue kiti cha shetani, hawa watu wanatakiwa wakakae kwenye nafasi zao.
Yes. Yes. Yes.
Na mimi nimetumwa kwa ajili yako leo kukuambia ya kwamba Mungu amenituma kwamba leo lazima tupindue kiti cha shetani, tuangushe kiti cha shetani ili wewe ukakae kwenye nafasi yako.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Kuna mwingine anataka kuolewa lakini anashindwa kuolewa kwa sababu kuna serikali ya kuzimu inasema huyu hatakiwi kuolewa. Kuna mwingine anataka kujenga lakini anashindwa kujenga kwa sababu serikali ya kuzimu inasema ya kwamba huyu hatakiwi kujenga. Kuna mwingine anatakiwa kufanya biashara lakini biashara haitokei, ni kwa sababu kuna serikali ya kuzimu inasema ya kwamba huyu hatakiwi kufanya biashara. Yaani kuna mwingine sio kwamba akikaa kwenye biashara mambo hayaendi, yanaenda, lakini kila itwapo leo yeye ni mgonjwa, anashindwa kwenda kwenye biashara yake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwingine kila itwapo leo bibi amekufa, babu amekufa, shangazi amekufa, mjomba anaumwa, sijui nani anaumwa. Kila fedha anayoipata kwenye biashara inaishia kuuguza watu. Biashara hainuki, inaishia kudidimia. Ni kwa sababu kuna serikali ya kuzimu inasema ya kwamba huyu hatakiwi kutajirika hapo.
Yes.
Leo tupo kwa ajili ya hiyo kazi.
Amen.
Kazi ya serikali ni kupanga mipango itakayosababisha wananchi wake kufaidika nayo. Haleluya! Ni kupanga mipango itakayosababisha wananchi wa nchi hiyo kufaidika nayo. Inawezekana leo hii Mama Samia Suluhu yuko nchi za nje anapanga mipango ili kwamba sisi tulioko ndani ya nchi yake tufaidike. Kama hatuna barabara basi tupate barabara. Hatuna mitaji tupate mitaji. Hakuna wawekezaji basi wawekezaji waje, ili kwamba tusio na kazi tupate nini? Kazi. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Haleluya, haleluya. Na serikali ya mbinguni pia kazi yake ni kuhakikisha sisi tulioko ndani ya serikali hiyo maisha yetu yabadilike, biashara zibadilike, ndoa zibadilike, mambo yaende sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka sisi tuwe. Lakini inainuka serikali ya kuzimu. Hii serikali ya kuzimu inavyoinuka, inainuka inaharibu kila mipango mema ya Mungu. Naanza kushangaa magonjwa yanatokea. Watu wanapanga mipango, wanasema sasa hebu tutengeneze chuki kazini kwake. Watu tu wanainuka ghafla, wanaanza kukuchukia bila sababu ya msingi. Leo wanasema kwamba kwa hali hii ninayoiona ni bora tu niache.
Yes.
Mwambie mwenzio aachi kazi mtu hapa.
Acha kazi mtu hapa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mwingine ni kwenye biashara.
Amen. Yes.
Yaani amekaa amepanga foleni na wengine, pana maduka mengi na yeye yuko katikati yao, lakini tu ghafla tu biashara kwamba ziende. Na hata serikali ya mbinguni pia Mungu anakaa Viongozi wake wanapanga mipango ya kwamba watu wa The Voice of Christ wanahitaji baraka za biashara, wanahitaji baraka za fedha, na tunapanga mipango ili kwamba watu hawa wapate fedha.
Yes. Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Ndipo unashangaa ghafla tu mchungaji wiki hiyo ama mwezi huo anapambana na maombi ya fedha, kumbe mbinguni Mungu amekaa na watu wake kuhakikisha watu wa mahali hapa wana baraka za nini?
Yes.
Za fedha.
Amen.
Na leo itakuwa kwako.
Yes. Amen.
Haijalishi amekaa wapi, tunaenda kupindua kiti chake, tunaenda kukishusha chini, kinakuwa chini yetu, sisi tunakaa juu yake.
Yes. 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 Amen. Yes.
Tunachosema chochote kinatokea.
Yes.
Hakuna wachawi watakaoweza kutuzuia, hakuna waganga watakaoweza kutuzuia, hakuna mapepo yatakayoweza kutuzuia.
Amen. Amen. Yes.
Sisi tunakuwa juu yao.
Amen. Yes.
Na mtu anaelewa?
Yes.
Sema Bwana Yesu, nisaidie kuelewa.
Nisaidie kuelewa.
Rudia huo mstari. Kulikuwa
Kulikuwa na vita mbinguni.
ndiyo
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule joka.
Yule joka. Wakati tunaenda kwenye hii vita, na wao watajaribu kupigana. Watajaribu kufanyaje? Watajaribu kupigana. Lakini wewe wala usiogope. Wala usifanyeje? Wala usiogope. Haijalishi wao wako wengi kiasi gani, haijalishi. Lakini tunachojua sisi ya kwamba upande wetu, walioko upande wetu ni wengi kuliko wao.
Yes.
Tena walioko upande wetu wana nguvu kuliko wao. Kwa hiyo hata kama wamejipanga kwa namna gani, hao ni takataka tu, hao ni makapi tu, hawana nguvu kwetu, hawana uweza kwetu, hawana mamlaka kwetu.
Yes. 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 Yes.
Sisi tuna nguvu kuliko
Yes.
nao. Hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena. Huyo shetani ameweka mahali wapi? Haijalishi. Ameweka mahali pake kwenye mwili wako, haijalishi.
Yes.
Ameweka mahali pake kwenye tumbo lako, haijalishi.
Yes.
Ameweka mahali pake kwenye ndoa yako, haijalishi.
Yes.
Ameweka mahali pake kwenye miguu yako, haijalishi. Kuna mahali ambapo hawa watu walikutana kwenye madhabahu zao, walikutana kwenye serikali yao, wakapanga mipango ya kwamba tuende tukaweke madhabahu ya ugonjwa kwenye magoti ya mama yule. Wakasema ya kwamba twende tukaweke madhabahu ya ugonjwa kwenye tumbo la mama yule.
Yes.
Wakasema ya kwamba twende tukaweke madhabahu ya mafarakano kwenye ndoa ya baba yule, kwenye ndoa ya mama yule.
Yes. Yes. Yes.
Wakasema ya kwamba twende tukaweke madhabahu ya utasa kwenye tumbo la mama yule.
Tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
Yes.
Nataka nikwambie ya kwamba haijalishi walikutana wapi,
Ufunuo wa Yohana 12
Yes.
haijalishi walisema jambo gani,
mstari wa 7 hadi wa 9.
Yes.
haijalishi wamepanga mipango gani, kila mipango
Amen.
Ufunuo wa Yohana, soma.
walioipanga tunaiangusha leo.
Yes.
Na kila madhabahu
Kulikuwa na vita mbinguni.
Anasema kulikuwa na vita
walioipanga hiyo mipango tunabomoa leo.
Mikaeli na malaika
Na kila serikali ambayo imepanga hiyo mipango tunaiangusha leo.
Yes. Yes.
Ambayo imebarikiwa kwa ajili ya biashara yangu. Utaona biashara inavyoinuka, utaona biashara inavyopiga mbele, inapiga hatua za mbele kubwa kubwa.
Yes.
Mwambie mwenzio usiogope.
Usiogope.
Haijalishi wamepanga mipango mikubwa kiasi gani juu ya maisha yako, usiogope.
Haijalishi wamepanga mipango mikubwa kiasi gani juu ya maisha yako, usiogope.
Soma mstari wa 8
Wa 9.
wa 9. Amina.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja Yule joka aliyejaribu kupigana na Mikaeli, yule joka akatupwa hata nchi, yani akatupwa chini.
naye. Yes. Yes.
Anasema kulikuwa na vita wapi? Kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Lakini yule joka akatupwa chini.
Na sisi leo tunaipindua ile serikali yake. Tukishaipindua tunaitupa chini, inakuwa chini ya miguu yetu. Tunachosema sisi, wao wanatakiwa watii. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, kuna serikali zinatokana na familia yako. Haleluya, haleluya.
Yes.
Ni babu, bibi na mizimu ya ukoo wenu inasema sisi kwenye ukoo wetu tumepanga ya kwamba hakuna mtu kuolewa.
Amen. Yes. Yes.
Kwa hiyo mwanamke yoyote atakayezaliwa kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, hataolewa.
Yes. Yes.
Unashangaa na wewe pia, kadiri ya siku zinavyoenda, umekaa kwa mume miezi miwili, ugomvi umetokea.
Yes. Yes.
Unasema bora niachike tu, kwa sababu nina biashara zangu, nitafanya biashara, maisha yanaenda.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Nikwambie sio biashara, kuna pepo limekaa hapo linasema ya kwamba hautakiwi kuolewa.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Yaani kuna pepo limekaa hapo linasema hawa hawatakiwi kuolewa. Kuna mizimu mingine imekaa imepanga mipango inasema ya kwamba kwenye familia yetu hatutaki mtoto wa kike azae mtoto zaidi ya mmoja. Yaani akizaa mmoja tu imetosha hapo hapo, asiongeze mwingine. Tunapindua mipango hiyo leo.
Amen.
Tunapindua leo.
Yes.
Tunawashusha chini.
Yes.
Tunawaweka chini ya miguu yetu.
Amen.
Tunawakanyaga kwa miguu yetu.
Yes.
Tunawaseta kwa miguu yetu. Yoyote aliyepanga mipango mibaya juu ya maisha yako leo tunawakamata, tunawaponda chini, tunawaponda chini, tunawaponda chini, na wanaachia mali zetu, na wanatapika biashara zetu, wanatapika uzao wetu, wanatapika baraka zetu, kila baraka ambayo Mungu alituwekea. Hiyo ndio kazi yake. Na anavodanganya, anadanganya na vitu vingine vya halisi kabisa. Yaani ukimtazama baba unasema ndo ukoo wetu tulivyo. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako umekuja na misheni yako.
Umekuja na misheni yako duniani, umekuja na mpango wako.
Duniani hapo, umekuja na mpango wako. Haujaja na mpango wa babu yako wala mpango wa bibi yako.
Jaja na mpango wa babu yako, wala mpango wa bibi yako, wala mpango wa shangazi yako.
Hujaja na mpango wa shangazi yako. Umekuja na mpango wako.
Umekuja na mpango wako.
Kwa hiyo usiangalie matatizo ya shangazi yako, wala usiangalie magonjwa ya bibi yako, wala usiangalie ziki za babu yako.
Yes.
Wewe haujaja na ziki, umekuja na utajiri. Haujaja na umaskini, umekuja na utajiri. Haujaja na magonjwa, umekuja na afya. Haujaja kumilikiwa, umekuja kumiliki.
Amen. Yes.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Naelewa vizuri. Babu yako kama alikuja na mpango wa kumilikiwa ni yeye, sio wewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaelewa? Naelewa vizuri. Kama bibi yako alikuja na mpango wa kutozaa ni yeye, sio wewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na mtu anaelewa sasa? Hebu jikague kwanza, fikiri kwanza. Hivi huo mpango unauona kwenye maisha yako ndio ulioletwa nao duniani? Haleluya, haleluya. Ni kweli wewe umepangwa kuletwa duniani kwa magonjwa hayo uliokuwa nayo? Ni kweli umekuja duniani kwa umaskini huo ulio nao? Umekuja duniani kutumikishwa. Yaani ukiamka asubuhi mgongo unauma. Yaani unajiuliza kwani imekuwa kwaje, mbona nimelala vizuri? Wakati mwingine unajidanganya unasema godoro nililokuwa nalo limeisha sana. Kuna watu wana godoro limeisha kuliko la kwako na wauma mgongo. Huyu aliyeletwa kwa ajili ya kusudi. Kuna kusudi Mungu ameweka ndani yako. Hata kama nikalala kwenye kitanda cha kambani nitaumia mgongo, kwa sababu sio fungu langu, sio fungu langu. Fungu langu ni kuhakikisha.
Gani unapitia? Haujawahi kuyaona hata siku moja, lakini leo yatatokea katika jina la Yesu.
Yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo hii ninapindua, ninaishusha ile serikali ya kuzimu iliyofunga maisha yangu, iliyofunga biashara yangu, iliyofunga afya yangu, iliyofunga ndoa yangu, iliyofunga kazi yangu, iliyofunga uzao wangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza kila serikali ya kuzimu iliyokaa kwenye kichwa changu, iliyokaa kwenye kifua changu, iliyokaa kwenye tumbo langu, iliyokaa kwenye viuno vyangu, iliyokaa kwenye magoti yangu, iliyokaa kwenye miguu yangu, iteketee leo, ivunjike leo, isambaratike leo, iondoke leo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, katika jina kwa damu ya Yesu, leo ninapindua, ninaishusha ile serikali ya kuzimu iliyofunga maisha yangu, iliyofunga biashara yangu, iliyofunga afya yangu, iliyofunga ndoa yangu, iliyofunga kazi yangu, iliyofunga uzao wangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza kila serikali ya kuzimu iliyokaa kwenye kichwa changu, iliyokaa kwenye kifua changu, iliyokaa kwenye tumbo langu, iliyokaa kwenye viuno vyangu, iliyokaa kwenye viuno vyangu, iliyokaa kwenye miguu yangu, iteketee leo, ivunjike leo, isambaratike leo, iondoke leo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Leo kazi ipo. Mwambie mwenzio leo kazi ipo. Nisomee Wakolosai 1:13.
Nitasoma.
Soma na Mungu akujaze.
Amen. Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo
lake. Yes.
Haleluya, haleluya. Yaani wote tumeingizwa kwenye nini? Ufalme. Sisi ni nini? Watawala, ni wafalme. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tafsiri ya neno hilo kwamba hatutakiwi kutawaliwa na magonjwa, hatutakiwi kutawaliwa na umaskini, hatutakiwi kutawaliwa na mapepo, hatutakiwi kutawaliwa na mizimu ya ukoo, hatutakiwi kutawaliwa na majumba ya kupanga. Tunatakiwa tumiliki ya kwetu.
Yes.
Hatutakiwi kutawaliwa na wale mababu na mabibi wa kwenye mitaa yetu.
Yes.
Yaani ikifika saa 2 tu unasema twende tukalale. Katika Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kuja mbele zako, naomba toba na rehema, nisamehe makosa yangu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe uovu wangu, katika jina la Yesu.
Toba na makosa dhambi zangu, nisamehe uovu wangu, katika jina la Yesu, kuja mbele zako, naomba toba na rehema, makosa yangu, nisamehe makosa yangu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na mbele zako naomba toba na rehema, nisamehe makosa yangu, nisamehe makosa yangu. Nenda mbele za rehema. Mwambie Bwana nitakase, mwambie Bwana nioshe, mwambie Bwana nifute kwenye kitabu cha hukumu, mwambie Bwana nitoe kwenye kitabu cha hukumu. Mwambie Bwana, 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 mwambie Bwana akutetee leo, akuoshe leo, akuondoe kwenye giza, akuondoe kwenye mashetani, akuondoe kwenye uchawi, akuondoe mahali ambapo adui amekuweka napo, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana
Bwana, takasa
akutoe kwenye shida hiyo, akutoe kwenye magonjwa hayo, akutoe kwenye kifungo hicho, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
tunaomba toba,
Ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naharibu kazi nao sasa, ninawaharibu, ninaharibu kazi zao, naharibu kazi zao. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Zinaharibika, zinaharibika, madhabahu haribika, madhabahu haribika, zinaharibika hizo za magonjwa, zinaharibika hizo za magonjwa, zinaharibika hizo. Nabomoa, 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 nabomoa madhabahu zao, madhabahu zao haribika, madhabahu zao haribika, maashera yao haribika, mizimu yao haribika, kazi zao haribika, magonjwa yao. Sema na hiyo serikali, nasema na hiyo serikali, kama hiyo serikali iliundwa na hiyo roho inakudanganya, inakuambia ya kwamba acha kazi, acha kazi. Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nateketeza, nateketeza kwa damu ya Yesu, nateketeza. Mbona wanateketea hao? Wachawi wanateketea hao, waganga wanateketea. Roho ya giza nasema nayo, nasema na hiyo serikali, hiyo serikali ya giza, teketea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu. Haribu, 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 kila roho za giza haribu. Kwa damu ya mwana-kondoo katika Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo katika Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo katika Yesu. Haribu, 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 haribu. Haribu hizo roho za kichawi, haribu hizo roho za kiganga, haribu hizo roho za mapepo, haribu hizo roho za majini, haribu, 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 haribu kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haribika, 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 vitu vya kichawi haribika, vitu vya kiganga haribika, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Nasema kwa mamlaka niliyopewa, nasema kwa mamlaka, kwa damu ya mwana-kondoo katika Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo katika Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo katika Yesu. Haribu, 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 haribu.
Achia familia yangu, achia.
Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, haribu kazi zao. Achia, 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 achia.
Nakufuata mahali ulipo, nakufuata mahali uliko.
Hera makapasete
Nakuteketeza kwa moto, nakuteketeza kwa moto.
Moto, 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 moto. Kazi za giza, moto, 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 moto. Kazi za kichawi, moto, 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 moto. Kazi za mizimu, moto, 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 moto. Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto.
Uweza katika Mungu hata kuangusha.
Hera makapasete ribosika. Haribika, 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 haribika.
Wote wanaoinuka juu ya maisha yangu,
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
piga wote, nawateketeza wote,
Haribika, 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 haribika.
nawateketeza wote,
Haribika, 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 haribika.
Uponyaji.
Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana.
Nimepokea nguvu mpya. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenitendea.
Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana.
Mungu kuniinua, ila ni wewe peke yako. Wewe ndio Mungu mkuu,
Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante.
wewe ndio kila kitu.
Mwambie nakushukuru, wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Tengeneza Bwana.
Nakushukuru umeniponya, nakushukuru umeniinua, nakushukuru umeniponya, umenifanikisha. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Usinyamaze kimya, mwambie Bwana. Usishangae, mwambie Bwana.
Kila kitu kimeondoka. Uchawi uliokuwa unanikamata umeondoka. Bwana Yesu ninakushukuru. Pokea sifa na utukufu.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Asante kwa kunibariki. Umebariki maisha yangu, umeinua maisha yangu. Leo mpya, leo nimekuwa mtu mwingine, leo nimekuwa mtu
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Umetii maagizo yako, mfalme wa kuzimu, umetii maagizo yako. Ninakushukuru.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Hakuna wezaye kusema hapana.
Ramakapasete.
Wewe ni Mungu wa wokovu.
Nasema na hiyo roho.
Mungu wa wokovu wangu. Sina Mungu.
Bwana tunakushukuru.